Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahibai alkiram, katika hilqa hii na kikao ambacho tuko nacho sasa hivi tunataka kuzungumzia fadlu sadaqa, fadla za tozo la sadaka, ambayo hii ilikuwa ni nakala ambayo nimetayarisha kwa masiku kadhaa nyuma, kwa sababu ya uchache wa wakati na harakati kuwa nyingi, ikawa kuna uzito kuifikisha, lakini leo risala hii bimaunati llahi subhana, tumepata fursa ya dakika hizi 5 mpaka 10 tuweze kuifikisha risala ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika channel yetu pendwa ya Kauthar TV 24 hours, tukiwa ndani ya ofisi ya Kauthar Ruqya Center, tiba ya Qur'an na Sunna, mzungumzaji akiwa ndugu yako tabibu wa kimataifa ndugu Abu Hasanat, tabibu ambaye anashughulikia magonjwa yanayofungamana na sihr na masu shaitan, hasad na ain na yote yanayochipuka hapo ndani katika ulimwengu wa majini na shaitani. Vile vile magonjwa ya kawaida kama vile tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume, tatizo la presha, tatizo la pumu, tatizo la kifafa, tatizo la hedhi isiyokoma, tatizo la hedhi iliyokoma, shango, bawasiri na magonjwa mengi mengineyo. Wasiliana naye ndugu yako Abu Hasanat uweze kusaidika insha Allahu taala. Kwa hiyo kikao hiki cha dakika chache kabisa cha kipekee tunataka kuzungumzia fadhila za sadaka. Sadaka na fadhila kubwa, ndio Allah akatuambia, wama tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim, na kile ambacho kwamba mtakifanza nyinyi watu, nyinyi Waislamu katika khair, amalia yoyote njema mtakayoifanya, basi Mwenyezi Mungu anaifahamu, anaijua, anainukua amalia hiyo, ibada hiyo. Kwa hiyo fadailu sadaqa adhima, fadailu sadaqati adhima. Cha kuzingatia kwanza ni kwamba fadhila za sadaka ni kubwa mno, ni nyingi mno. Wa min ahamiha, na miongoni mwa zile bora yake za msingi katika fadhila, ma yataallaqu bidaf'i albalai, kwamba sadaka ile mtu anatoa shilingi 100 yake au 1000 yake au 500 yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, au anatoa kikombe cha maji kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ama anatoa tonge la chakula kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, mukhlisan lahu din, hali ya kuwa anamtakasikia, anamsafishia Mwenyezi Mungu yeye dini. Anafanya hivyo, hatafuti sifa, hatafuti suma, bali anafanya hivyo akitafuta radhi za Mola jalla jalaluhu. Faida ya kwanza ambayo kwamba inafungamana na masaili ya sadaka, ya kwamba sadaka bidafi'il bala, inakinga matatizo, mabalaa, mashakil wal masaibi, na magonjwa, anil muslim, kwa yule Muislamu ambaye ametoa sadaka ile. Fa fil hadithi nabawi sharif, ama katika hadithi an-nabawi sharif tunasema as-sadaqatu, sadaka hii ambayo leo Muislamu anayonea ugumu uzito kuitoa na kuitanguliza kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, tutfiul khati'a, sadaka kwanza inazima maovu, inazima dhambi, inasafisha dhambi. Kama yutfiul ma'u nar, kama vile maji yanavyozima moto.
Kwa hiyo dhambi zinazimwa, zinafutwa kama vile ambavyo maji yanamwagwa kwenye moto, ule moto ukazima. Kapokea hadithi hii Alimamu Tirmidhi. As-sadaqatu kadhalik, sadaka vile vile, ndugu yangu mpendwa Muislam, wasilatu limuhafadhatu ala hayati almuslim, ni chenzo, yani wasila tuseme ni kivukisho au ni barabara ya kuhifadhi maisha ya Muislamu. Wa min almumkin anna taghayyuru alaqdaru walbalaya, ya kwamba hii sadaka katika jambo linaloingia kwenye maarifa linalomkinika ni kwamba sadaka inabadilisha qadar na balaa almaktuba zilizoandikwa. Alhadith tunasema bakiru bakiru bisadaqa, raukeni, fanyeni upesi kwenye kutoa sadaka zenu. Bakiru bisadaqa, fanyeni upesi, wanieni, kweni na haraka haraka kwenye jambo zima la kutoa sadaka zile ambazo kwamba mmeziazimia kwamba leo mimi nina shilingi yangu 500 hii nataka kuitanguliza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tupate umeme wa msikiti. Kwa hiyo 500 hii usisubiri mpaka ukapata jambo, bali fanya upesi kuitanguliza. Una shilingi yako 150, nataka kununua unga kupelekea mayatima, nataka kununua bando ya unga nipelekee mayatima au mahufadhu alquran katika madaris za boarding, basi fanya upesi katika nia yako hiyo na sadaka yako hiyo. Fa innal balaa, kwa sababu misukosuko na balaa na magonjwa, la yatakhatta sadaqa, hayawezi kuivuka sadaka na kuja kumsibu yule ambaye kwamba amekusudiwa. Yaqulu Nabii sallallahu alaihi wasallam fi hadith Abi Huraira, kisha akatuambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya sahaba mtukufu huyu Abu Huraira radhiyallahu anhu, idha mata ibnu adama, pindi mwanadamu anapoaga dunia, anapokufa, inqata amaluhu, matendo yake yote yanakatika, yanasimama, harakati zinakwisha, ibada zina stop zote, illa min thalathin, isipokuwa mambo mangapi? Matatu. Mtume akasema sadaqatun jariya. Hapa kwanza na sadaka, kwamba sadaka yenye kuendelea hii haikatiki, bado ajri zinakuja mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa ajili yako. Kwa hiyo tufanyeni upesi ndugu zangu kutoa sadaqat katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sadaka yenye kuendelea inaleta ajri kwa yule aliyoitayarisha na kuitengeneza sadaka hiyo. Baada almaut, anapata thawabu zake na ajili yake baada ya kufa kwake. Tabqa lahu hadhihi sadaqa, sadaka hii inasalia kwake, malipo yanafika kwake pale kwenye giza la kaburi, malipo yanamiminika pale kwenye mwanandani. Yahbisu ardan tuajjar, ay habs almal wa sarf manafi'ihi fi sabilillah. Sadaqatu jariya ni sawia na mtu kuiweka mali, kuikusanya mali kisha kuitoa katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watazamaji wetu wapendwa, wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Kauthar TV ambayo inatoa mafundisho ya Uislamu na dini yetu pendwa, ambayo tunamwomba Allah atufishe katika dini hiyo. Kwanza subscribe channel hii, mwambie rafiki yako asubscribe channel hii, jirani yako, ahali yako, watoto wako na wote wafuatilie channel hii katika rununu zao, katika channel yao ya YouTube kwa kutype Kauthar TV 24 hours. Pita kwenye TV zile kubwa kubwa, Smart TV ndani katika channel ya YouTube, subscribe, watch, faidika na mambo mbalimbali ambayo yanafungamana na Uislamu wetu kwa jumla na yale ambayo kwamba yanafungamana na ulimwengu wa tiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.